I wish to assure the country that we are fully prepared and committed to a seamless transition from the 8-4-4 system to the CBC. As per plan, the first cohort of the CBC learners will transition to grade 8 in January 2024. I wish to assure the country that all curriculum materials are in place to support the learners.
Baada ya mfumo wa 8-4-4 kuchukua muda wa miaka 39, sasa waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu ameweza kutangaza KCPE ya mwisho humu nchini. Sasa itakuwa ni mtihani wa mwisho kwa mfumo wa 8-4-4 na kuingia mfumo wa CBC, ambapo wazazi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu mfumo huo.
Sasa mimi kuona CBC na hii 8-4-4, afadhali CBC. Kwa sababu gani? Uwe Nongwe uko kwa laini yako, uwe mwerevu engineer uko kwa laini yako. Lakini wakumbuke ya kwamba wakifanya hii CBC wawe watu wa kusaidia watu wote, mwenye sio engineer, mwenye ni engineer, wote wajumulishwe pamoja wapate kazi. Si ati engineer wapewe kazi, manasi wapewe kazi. Huu Nongwe mwenye anajua kuosha vyombo, kutandika vitanda, kuosha nyumba ya mtu analipwa pesa kidogo. Huyo mtu pia ni muhimu.
Kuna walimu waliandikwa juzi, anaambiwa asomeshe home science na home science ya kufanya. Anasema hawezi ambia serikali si kusomesa sababu ameandikwa anataka pesa. Yeye anafanya kesi sababu anataka pesa. Wewe ukiachiliwa saa hii na ulikuwa unakaa nje, utaambia serikali hujui kusomesa? Wameenda mafunzo, hiyo ni ukora, hawajui kusomesa. Hata wenyewe ukiwapata wanasema hatujui kusomesa. Hawajui. Gharama iko juu kuliko 8-4-4. Afadhali 8-4-4.
Najua CBC kuna gharama na watu wengi hata wenye wa biashara wanalia, wazazi wote wanalia kwa sababu CBC kuna gharama kubwa, na ukipeleka mtoto secondary pia ni gharama. Sasa hiyo CBC mtoto akimaliza anaenda secondary. Sasa gharama ya CBC ni karibu sawa na ya secondary. Sasa imetufinya sana, ndio hata sababu tunashindwa tutafanyaje siku zijazo. Unajua hii ndio mara ya kwanza, hata hatujaona sasa uzuri wake ni gani. Pengine miaka ijayo tukipata uzuri wake ndio tutasema hiyo itakuwa ni mzuri. Lakini kwa saa hii tunalia kwa sababu uchumi uko chini, gharama ya CBC ndio hiyo ya kusomesha mtoto ni gharama juu.
Mwaka ujao. Bwana Machogu alisema kuwa idadi ya wanafunzi 9354 hawakuweza kukalia mtihani huo.
To ensure no candidate misses out in joining Form 1 from the final 2023 KCPE examination cohort, the Ministry of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January 2023. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1.
Kevin Ochichi, Africa Finest TV.